Mtazamaji, kama njia moja ya kuhakikisha usalama barabarani kwa wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Kajiado, serikali ya kaunti ya Kajiado ikishirikiana na shirika la huduma kwa vijana NYS imeanza kutoa mafunzo kwa wanabodaboda 2500 ambao wanatarajiwa kupewa leseni. Robert Masai na mengi zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu za mwaka uliopita kutoka kwa mamlaka ya usalama wa barabarani NTSA, watu 1244 waliangamia kutokana na ajali zilizosababishwa na bodaboda nchini. Ajali hizi ndizo zimepelekea serikali ya kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na NTSA na NYS kuanzisha mpango wa kuwapa mafunzo wahudumu 2500 wa bodaboda katika kaunti hii. Na baada ya safari ya miezi mitatu sasa mafunzo haya yamefikia kikomo, huku wale ambao walipokea mafunzo haya wakitarajiwa kupata leseni baada ya kuhitimu.
Tumekuwa tukisumbuliwa sana na traffic police, maskari, kwa sababu ya kukosa kuwa na hii stakabadhi ya DL, insurance and all the requirements za bodaboda, but saizi tuta cooperate na wao na tutazidi kufanya kazi pamoja.
Bora tu niwe na vitu zote ambayo inatakikana kwa barabara, reflector, kofia na ile kitu iko muhimu ni sawa kabisa kuwa na hiyo kitu, maana itanisaidia.
So mimi ningewaambia tu watu wa bodaboda tuache kuwa na vichwa ngumu kwa mambo na vitu yenye itatusaidia sisi kama watu wa bodaboda. Tushikane sisi, tufanye kazi yetu kwa pamoja.
This for self benefit. Ukitoka hapa hivi utaweza kusaidika pale nje, utaweza kwenda popote pale pasipokuwa na kusumbuliwa na mtu yeyote barabarani, pasipokuwa na uoga wowote. Hata abiria wako mwenye utakuwa umebeba atakuwa sawa sana na wewe.
Wahudumu hao wamepongeza hatua hiyo wakisema mbali na kupunguza ajali za barabarani, pia itasaidia kupunguza mikwaruzano baina yao na maafisa wa trafiki kwa kukosa stakabadhi hitajika.
Wamesababisha maajali mengi sana. Watu wengi wamekuwa walemavu, watu wengi wameaga dunia, wanawake wengi wamekosa mabwana zao, waume kukosa wake wao kwa sababu ya kupitia kifo kwa bodaboda barabarani. Na hiyo basi county government ikaonelea vizuri sana wana bodaboda wakatrainiwa, wakapewa the necessary skills, wajue sheria za barabarani na ili wasisababishe maafa hayo makubwa sana katika nchi yetu.
Hao 2500 wakimaliza mwaka ujao kabla ya mwezi wa tatu tuweze kuwa na wengine, ili tuhakikishe kwamba kila kijana wetu katika town zetu za Kajiado na hata wale ambao wanaenda kwa villages wakuwe na leseni.
Serikali ya kaunti ya Kajiado kupitia kwa Wizara ya Elimu ndiyo imefadhili elimu hiyo kwa lengo la kuwapa vijana hao ujuzi, ikizingatiwa kuwa sekta hii imetoa nafasi kubwa ya ajira kwa vijana. Mafunzo haya yametolewa kwa wahudumu wa bodaboda 2500, hii ikiwa ni 10% tu ya wale ambao wanahudumu katika kaunti ya Kajiado. Changamoto ya kutoa mafunzo kwa idadi iliyosalia ikiwa bado ingalipo. Robert Masai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.